Habari ya jioni ya leo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa MUMAS TV, natumaini ubuheri wa afya njema. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka MUMAS TV. Langu jina ni Sara Eustace Wetara na huu ni muhtasari wake. Kambi lazidi kupamba moto kwa vipindi kemkem. Hatimaye mafundisho yazidi kubariki wanakambi katika madarasa yao na katika vipindi vya mgawanyiko. Moja kwa moja tuungane na maripota wetu ili tuweze kujua kile ambacho kimejiri katika kambi hili la mtaa wa MUGUMU 2025 katika siku hii ya leo. Naam, nikianza moja kwa moja katika darasa lile la watoto, ama kwa hakika watoto wamejifunza mafundisho ambayo yanawajenga katika habari ya kiroho, na tuungane na mtangazaji wetu ambaye ameshiriki na watoto kwa ajili ya taarifa zaidi. Kwako Janet Stefano, karibu utujuze.
Ni katika kambi la watoto MUGUMU 2025, Mwalimu Joel Nyanda amewaasa watoto kuwa na tabia njema.
Asubuhi ya leo kuishi katika tabia njema, tusije tukafanana na watoto kama wale ambao tumejifunza kwa mchana wa leo ya kwamba walikuwa na tabia mbaya, walikuwa na aksi. Hata leo tuna watoto ambao wanakuwa na vitabia vya ajabu ajabu. Mungu hapendi vitabia vya namna hiyo. Kwa siku ya leo tumejifunza tuwe na tabia njema. Bwana atubariki sana.
Nikiripoti kutoka katika kambi la watoto, mimi Janet Stefan wa MUMAS TV.
Kunako darasa la vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, nao wamepewa nondo za namna ya kuandaa maisha yao ya ujana.
Akiongea na vijana ambao hawajaoa na kuolewa, Pastor Elisha katika kambi la MUGUMU 2025 amewaasa kuwa mabinti waachane na vijana ambao ni wazurulaji.
Wadogo zangu mabinti mlioko hapa, ninawa encourage na watia moyo. Mkaka akija kwako kuku approach, anatafuta si muwe na future na yeye, please lazima umuulize anafanya kazi gani, sio kificho. Akwambia anafanya kazi gani, akueleze vizuri. Kama hana kazi yoyote, ni mzurulaji, achana hae, utaenda kuteseka baadaye.
Nikiripoti kutoka katika darasa la ambao hawajaoa na kuolewa, mimi Suzana Sadok wa MUMAS TV.
Naam, nimkaribishe Witness Bonaventura ambaye pia anaripoti kutoka darasa hili la ndoa Kongwe, ambao ama kwa hakika hawa wana ndoa Kongwe wamebarikiwa na mchungaji Machumu. Karibu Witness Godi.
Ongea katika darasa la ndoa kongwe, Mchungaji Machumu amewafundisha wanadarasa kuwa wazazi wa zamani walikuwa wakichunguza familia kabla ya kuunganisha ndoa.
Tulikuwa tunataka kuangalia jambo moja la msingi ya kwamba ndoa za zamani, wazee wetu walipokuwa wanaongoza vijana wao katika ndoa, walikuwa wanaangalia mambo ya msingi kabla ya tukio la kuunganisha vijana wao katika ndoa. Kwanza walikuwa wanaangalia tabia husika, kwamba vijana wanaotaka kuunganishwa wana behave vipi, wanaheshima kiwango gani. Wakianza na yule wa kiume wanamtathmini, je, mikono yake ina uwezo kiasi gani katika nguvu, ana shamba, amejenga hata nyumba ya nyasi hata kidogo, kazi za mikono anaweza ili zimwezeshe kumudu kutunza huyo mwanamke anayemtaka. Wakimwangalia binti pia wanaangalia binti huyu uwezo wake wa mikono, tabia yake anapokuwa na watu wazima ni namna gani, wanaangalia vitu vya namna hiyo. Miji ya washirikina, tukazungumza hapa kwa kitu kidogo kwamba miji ya washirikina ina wasichana warembo. Sasa wewe umetoka huko zako huko Chamoto, anga umetokea Chamoto, anga umetoka huko Ikoma. Wewe unafika tu unaenda kwenye kijiji unakuta msichana mzuri, mweupe mzito na ana miaka karibu 25 hajaolewa. Wewe ukafika tu ukaangukia kama inzi kwenye kidonda. Chunga, kwani wanaume wengine wapo hapo hawamuoni. Hicho wanachokiogopa kiogope na wewe, lakini utakiogopaje? Kwa sababu kufanya uchunguzi.
Nikiripoti kutoka darasa la ndoa kongwe, mimi ni Witness Godwin wa MUMAS TV.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa MUMAS TV, nikupatie mapumziko kidogo na tutarejea.
Mkuu wa shule Modespati Mwalimu Paulo Basondole anapenda kuwatangazia wazazi na walezi kuwa kutakuwa na programu za pre-form 1 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 hadi tarehe 5 mwezi wa 12 2025. Gharama zetu ni nafuu kabisa. Lete mwanao kwa elimu bora zaidi. Modest School, excellence is our commitment.
Lakini pia kunako darasa la wajane na wagane. Hao walikuwa na mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wa North Mara Field, Mchungaji Benjamin Biha. Mchungaji amewasihi na kuwaasa wajane hawa kuwa majasiri kwa Yesu, wasikate tamaa, maana Bwana yuko pamoja nao.
Ni katika darasa la wajane kambi la MUGUMU 2025, mwenyekiti wa NMF Mchungaji Biha amewaasa wajane wasio watu wa kulialia, maana wao ni mashujaa.
Katika darasa hili sisi tunasema hili ni darasa la mashujaa. Amina. Tunasema ni darasa la mashujaa kwa sababu mjane anapoachwa peke yake anabaki na mzigo wa watoto, anabaki na maisha ya kwa ujumla yanamwangukia yeye peke yake. Na kwa sababu anabaki na mzigo uliokuwa unabebwa na watu wawili, anaubeba yeye mwenyewe. Lakini sasa kwa neema ya Mungu anapomchagua Yesu kuwa mume wake na baba wa yatima, na ukimwona mjane ambaye bado amedumu kanisani, huyo tunamuita kwamba ni nani? Ni shujaa. Kwa hiyo tunawatia moyo wajane na wagane wajue ya kwamba wao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Mjane ana uwezo wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa ufanisi mkubwa, ana uwezo wa kuendelea kusimamia nyumba yake na ikaendelea kuwa na heshima kubwa.
Nikiripoti kutoka katika darasa la wajane, ni mimi Julius Emmanuel Mkeba wa MMAS TV.
Lakini pia tupate mawazo na maoni ya wanakambi juu ya mambo mawili matatu ili kujua kile walichojifunza na kilichojiri katika siku hii ya leo. Mtazamaji na msikilizaji wa MMAS TV, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Kambi letu limependeza, vipindi vyetu vimeenda vizuri, na hata ukiangalia maeneo hapa nyuma ni jinsi ambavyo watu wamekambika, matenti ya kisasa kabisa, matenti ambayo yanapatikana Serengeti. Haya utayapata tu Serengeti. Asilimia kubwa ya washiriki wamekambika, na sio hapa tu, kule eneo la juu pia watu wamekempu. Kwa kweli watu ni wengi, mkutano unaendelea kutubariki sana. Ikiwa hujafika katika maeneo haya, tafadhali karibia, na hata tunaendelea na vipindi usiku wa leo na kuendelea kesho. Lakini ikiwa uko mbali, basi tufuatilie kupitia MMAS TV. Bwana akubariki. Hapa nipo na mwanakambi, huyu ni mtoto ambaye anabarikiwa katika kambi hili. Unaitwa nani?
Lili.
Anasema anaitwa Lili. Ehe, katika siku hii ya leo mmejifunza nini kule kwa watoto?
Uumbaji.
Haleluya. Lili anasema amejifunza uumbaji. Ubarikiwe sana Lili. Na Mungu akubariki na kesho uendelee kujifunza. Amina.
Nimebarikiwa sana, hata amina nilikuwa natoa.
Amina. Kumbe wewe uko kwenye wale watu wenye kamati ya Amina.
Kwa kweli, yani nimebubujika moyoni mwangu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Karibu pia kesho tuendelee kubarikiwa. Unaweza ukatuambia kwa kifupi nini kimekubariki katika kambi hili hasa katika siku hii ya leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo nimebarikiwa na kwaya, nyimbo nyingi zimeimbwa na mimi ni mpenzi wa nyimbo na nimefurahi sana kusikiliza nyimbo kwenye kambi hili. Lakini pia kuna mafundisho mazuri ambayo yametolewa ambayo yatanibariki hata baada ya kuwa nimetoka kwenye kambi hili.
Amina, Bwana aendelee kukubariki. Hapa tunaingia kwenye kempu ya watafuta njia, watafuta njia wa kanisa la Mugumu. Ukiangalia hapa hao wanaenda kiidara ya vijana zaidi. Ukiangalia hapa wametengeneza uchanja, hawako kiasara, wametengeneza uchanja ambao wanaweka vyombo na vinakaa kwa uzuri. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia hapa watafuta njia hawa wametengeneza sehemu ya kuweka viatu. Hapa kinachotumika ni habari ya ukambikaji kwa wale ambao tumepita katika idara ya vijana. Ukambikaji hapa wametengeneza uchanja kwa ajili ya viatu. Hakika inapendeza. Watafuta njia hawa wanaonekana wameiva katika swala zima la ukambikaji. Sio hivyo tu, ukiangalia matenti yao hapa yamekaa vizuri. Hili ni tenti la kisasa kabisa namna hii. Kwa kweli inapendeza. Sasa nadhani tuwafikie hao watafuta njia wenyewe na waona wako hapa. Ama kwa hakika jamani, watafuta njia hamjambo?
Hatujambo.
Naomba utuambie katika kambi hili la mtaa wa Mugumu 2025 ni nini kilichokubariki?
Nimejifunza mambo mbalimbali kumuhusu Mungu na pia nimefurahia kutokana na jinsi tulivyofanya sanaa mbalimbali.
Kwanza nakushukuru sana, lakini pia namshukuru Mungu. Kwa namna hii ni jambo tu la maombi.
Kiona namna tumekusanyika pamoja na kuamudu hawa watoto, jua Yesu yuko pamoja nasi, na ndio maana kila jambo linawezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa MMAS TV. Asante sana kwa kutufuatilia katika siku hii ya leo. Tukukaribishe kesho pia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ara.